Yesu, asante kwa sababu ya upendo wako mwingi unaotupenda watoto wako. Asante kwa siku ya leo ambayo Bwana umependezwa tuweze kuwepo mahali hapa majira haya. Baba, ninakataa ila zote za shetani zinazojiinua katikati yetu, hazina nafasi wala mamlaka. Tamalaki mwenyewe Bwana, na ukafanya yale ambayo ni mapenzi yako tunapoenda kujifunza habari hizi, katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje na huduma, Pastor?
Naendelea vizuri.
Namshukuru Mungu kwa leo nipa leo kukuona. Nilikuwa na swali la kuuliza ili iweze kuwasaidia na wengine, kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba watumishi wengi wa Mungu waliokuwa wamesimama mwanzo sasa hivi hawasimami tena, wanarudi nyuma. Na je, ni dalili gani au ni njia gani ambayo inaweza kukujulisha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu alikuwa amesimama na sasa hayuko na Mungu, au mpaka Mungu akujulishe ndio?
Jambo la msingi ambalo ni tunatakiwa kulijua, kama mtu alikuwa na Mungu, mtu alikuwa anatembea na Mungu, mtu alikuwa anamcha Mungu, anafanya huduma zake vizuri, baadaye akamwacha Mungu, ishara kubwa za kujua kwamba huyu mtu hana Mungu
Amen.
ni kama tatu, pamoja na kwamba ziko ishara nyingi za kumjua, lakini hizi tatu ni za kawaida za akili ya kibinadamu ambazo ukiziona kibinadamu tu unajua huyu mtu alikuwa na Mungu na sasa hivi hana nani?
Amen. Hana Mungu.
Hana Mungu. Jambo la kwanza ambalo huwa linaanza ni hofu.
Amen.
Mtumishi huyu ambaye alikuwa anatembea na Mungu na baadaye akamwacha Mungu, kinachoingia cha kwanza huwa ni hofu. Anakuwa ana hofu ya kufa.
Amen.
Nafikiri umeona watumishi wengi wanalindwa, analindwa na mabodigadi, anatembea na bastola, anakuwa na bunduki na walinzi kibao.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Biblia inatueleza kwamba sisi watumishi wa Mungu huwa tunalindwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Watumishi wa Mungu wanalindwa na nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hiyo ukisha huyu mtumishi wa Mungu ameanza kutafuta ulinzi mbadala, ulinzi binafsi, ulinzi unaonekana kwa macho, ulinzi wa bunduki, huyu mtu tayari utasema hana Mungu, na vigezo nitakupa.
Amen.
Kwa anasema ana Mungu, lakini sasa anaanza kuwa na hofu ya kutekwa. Unasema kwamba huyu mtu sasa Mungu amemuacha.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Unaona neno kwa njia ya imani hapo?
Amen.
Neno kwa njia ya imani maana yake ni ulinzi unaoaminika lakini hauonekani, ila unauamini kwamba upo. Unakuwa na uhakika na ulinzi wa Mungu kwa nguvu. Anasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Unaamini kwamba nguvu za Mungu ziko zinanilinda.
Amen.
Tena kwa imani, sio kwa kuona. Kwa ukishaona mtumishi wa Mungu anaanza kujilinda kwa silaha, kwa anaenda madhabahuni na mabodyguard huku na huku, hiyo ni ishara kubwa kwamba hana nani? Hana Mungu.
Hana Mungu.
Kwa muda huo Mungu anakuwa amemwacha. Na hofu sana ya kulogwa, hofu ya wachawi pia ni ishara kwamba Mungu amemwacha.
Amen.
Hiyo pia tunaweza tukaiangalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 4. Zaburi ya 121 na mstari wa ngapi?
Moja wa nne.
Wa 4. Hapo tunaweza tukaangalia na tukajifunza kitu kikubwa sana hapo. Zaburi ya 121 mstari wa 4. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye mlinzi wa Israeli. Unaona hilo neno kwamba yeye Mungu ni mlinzi wako, wewe ndio Israeli uliyeokoka, au mtu yote ambaye ana Mungu wa kweli.
Amen.
Kwenye agano la wana wa Israeli anakuwa ni mrithi wa ahadi za Mungu kwa njia ya imani.
Amen. Amen.
Hawa ndio ambao wameahidiwa ulinzi wa Mungu, na anakwambia Mungu sasa anayetulinda hata lala wala hata sinzia.
Hatasinzia.
Kwa hiyo Hesabu 23 mstari wa 23 kuna neno pale linazungumza, anasema kwamba hakuna uchawi Wala uganga juu ya nani?
Uganga Juu ya Israeli.
Juu ya Israeli. Kwa ukiona mtu anakwambia ana Mungu, ni mtumishi wa Mungu, lakini yupo kwenye kukusukumiza kwenye hofu za wachawi, uogope kulogwa, uogope wachawi, uogope kulogwa. Kwanza mtu aliyeokoka kweli halogwi.
Amen.
Kwa hiyo ni ishara kubwa, sawa, ya kujua huyu mtu hana nini?
Amen. Hana Mungu.
Hana Mungu. Lakini ishara nyingine ya kibinadamu ambayo inaonekana sana mara nyingi, ukiona mtumishi wa Mungu kila wakati anashuhudia kuhusiana na alivyokuwa anaokoka, alivyotembea na Mungu miaka 5 iliyopita, alivyotembea na Mungu miaka 10 iliyopita.
Amen. Amen.
Shuhuda zake zote zinaonyesha alivyotembea na Mungu miaka iliyopita. Hana shuhuda inayoonyesha kwamba leo anatembea na Mungu. Kazi yake ni kusifu kazi ya nyuma kwamba ilikuwa nzuri kuliko sasa, haongelei ya sasa. Huyo mtu pia tunasema ameachwa na Mungu.
Amen. Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Mfano tutamwangalia Samsoni kwenye Waamuzi 16 mstari wa 20. Waamuzi 16 mstari wa 20.
Sura 20.
Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemuacha. Huyu ni Samsoni, Bwana alimuacha, alikuwa na nguvu nyingi, sawa.
Amen.
Lakini ghafla akaanza kuona kwamba anakumbuka alivyokuwa zamani, anakumbuka nguvu za Mungu alizokuwa nazo zamani.
Amen. Amen.
Tena anasema nitainuka kama zamani. Umewahi kuona mtumishi wa Mungu anasema ukija utapona, watu mtafunguliwa, watu mtafufuliwa, sijui mtarejeshewa. Watu wanajaa mahali hapo, lakini yale ambayo yanatakiwa yatendeke aliyokuwa akiyasema hayafanye nini?
Amen. Hayatendeki.
Hayatendeki. Anabaki na jina tu kwamba zamani aliwahi kuyatenda. Lakini sasa na kuendelea, unamuona huyo mtu kila akiyatenda hayatendeki yaliyokuwa yakitendeka awali.
Amen. Amen.
Hiyo ni ishara kubwa kwamba Mungu amemuacha.
Amen. Amemuacha.
Kwa hiyo tunakuwa tunajua sana watu wa Mungu kwa njia hiyo. Ataanza kuwa anakumbuka zamani zamani. Ukimuuliza vipi kuhusiana na leo, Yesu anasemaje leo? Hana jibu. Roho wa Mungu anasemaje leo, pastor? Hana jibu. Ila atakwambia mwaka 2002 nilifunga sana, leo hawezi kufunga tena.
Amen.
Mwaka 2002 nilikuwa na kesha sana, leo utakuta leo hawezi kukesha. Kwa ukiona mtu anashuhudia habari za zamani, nilikuwa vizuri zamani, nilikuwa naweza kuomba sana kabla sijaoa, nilikuwa na baada ya kuoa hazungumzi, au baada ya mafanikio hazungumzi, anazungumza kabla, kabla, kila akisimama anazungumza kabla.
Amen.
Tunasema huyu mtu sasa alifanya nini? Ameachwa na Mungu.
Ameachwa na Mungu.
Huyo ni Samsoni, anatuongoza kujua hayo. Unaona?
Amen. Amen.
Lakini pia kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 15 kuanzia mstari wa 36 hadi 41 unamkuta Paulo na Barnaba.
Amen.
Paulo anataka aende na Sila, Barnaba anataka aende na Marko. Ikatokea ugomvi ukafarakana. Paulo akaenda na Sila, Barnaba akaenda na Marko.
Kaenda na Marko.
Unaona kilichotokea? Barnaba na Marko walipoanza njia hawakusikika tena, hakuna ishara za kimungu tena zilizoambatana na Barnaba. Lakini Paulo aliendelea kutenda ishara kubwa kuliko hata zile alizozitenda kipindi akiwa na nani?
Amen.
Mwenye Mungu hadi sasa atasema shuhuda za leo, kwa sababu za leo zinakuwa zina nguvu kuliko za jana.
Za zamani.
Lakini ukiona kama kwa mfano tutakapomkuta mahali popote, tungeenda tukamkuta Barnaba, ina maana Barnaba tungemkuta anasema kabla nikiwa na Paulo tulitenda 1 2 3, tukiwa na Paulo tulienda Antiokia miaka 3 tukawa walimu pale, kabla tukiwa na Paulo. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuondoka kuachana na Paulo, Barnaba upako ulimuacha, nguvu za Mungu zilimuacha, na wala husikii popote Barnaba akitenda kazi.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukiangalia kwa Paulo alizidi kutembea na Mungu kwa viwango vya kwa. Tunasema hivi, tunampima mtu kwamba ana Mungu, kwamba Mungu atazidi kutembea naye kwa viwango vingine.
Amen.
Lakini ukiona anazidi kujivunia viwango vya zamani, wakati kwa sasa hamna chochote kinachotendeka, hata kama ameshaaminiwa na watu wengi, huyo mtu anakuwa ameshaachwa na Mungu.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amina.
Lakini labda naweza nikamalizia ishara ya tatu na kubwa, usemi. Sawa.
Amen.
Huyu mtu ameachwa na Mungu, anaongea sana. Mtu yoyote ambaye Mungu amemwacha anaongea mno, hata yasiyomuhusu ataongea.
Mtumishi wa Mungu kweli huwa sio mwongeaji wa kila kitu. Ukiona mtu kila kitu anaongelea, kila kitu anaongelea, kila kitu anaongelea, akiona yuko kwenye siasa ataongelea hiki, hata mambo ambayo hayajui vizuri atayaongelea, kila habari inayoingia mtandaoni anaiongelea, hiyo ni ishara pia kwamba ameachwa na Mungu.
Amen.
Mtu ambaye anatembea na Mungu huwa kadha kila wakati huwa anaongea yale tu ambayo Mungu anamruhusu kuyaongea. Unaweza ukasema hivi inawezekanaje?
Amen.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Huyo hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kufanya nini? Kukasirika. Kwa mtumishi wa Mungu ambaye anatembea na Mungu si mwepesi wa kusema.
Amen.
Hasa yale ambayo hayajui.
Amen.
Kwa tutawapima hawa watumishi wa Mungu kwamba bado anatembea na Mungu kama zamani. Angalia wakati huu. Kama ukiona wakati huu kila kitu anaongelea, kila kitu anajua yeye, kila kitu anakijua yeye, kila kitu anakijua yeye. Ukisikia kuna watekaji, watu wanateka watu. Rais ni mtu wa lawama, ni mtu wa kukasirika, ni mtu wa lawama, hana Mungu.
Amen.
Watu wale rais pamoja na kabineti yake yote wanatakiwa wapate maarifa kwetu sisi watumishi wa Mungu.
Amina.
Rais anatakiwa aweke wapelelezi wafeli, wakifeli waje kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Waseme hivi hao watekaji wapo wapi? Sisi kama watumishi wa Mungu ndio tuwaambie watu kwamba tumwambie rais au tuwaambie wale ambao wanashindwa kumpata mtu alipo mhalifu, tuwaambie mhalifu ni fulani.
Amen.
Lakini ukiona mtumishi wa Mungu anaanza kujihami, ni mtu wa lawama, kweli wanatekwa. Sisi kama watumishi wa Mungu tuzame, tuwe na uchunguzi, tumuombe Mungu, tupate data. Tukiinuka kuongea mara moja, basi hicho kitu lazima kitatendewa kazi, kwa sababu tunakuwa tuna data zote zinazohusiana na hicho kitu. Na ndiyo sifa ya mtumishi wa Mungu hasa. Wakina Elia, wakina Elisha walikuwa wanafuatwa baada ya wafalme kufeli, kushindwa, hawaelewi tena, njaa imeinuka, imekuwa kubwa. Elisha anaongea, anasema kesho majira kama haya mtakula chakula. Akida wa mfalme anakataa, kwa sababu watumishi wa Mungu walikuwa ndio msaada wa mwisho hata wafalme waliotegemea. Lakini ukiona mtumishi wa Mungu leo analaumu serikali, analaumu rais, huyo rais mwenyewe unayemlaumu hajaokoka wala hamjui Mungu.
Amen.
Alikuwa ni wa kuelekezwa. Yeye ndio atafute ufumbuzi kwetu, sio sisi tutafute ufumbuzi. Kwanza hana cha kufanya. Hata kama angekuwa ni kweli anaruhusu watu wanatekwa au anafanya vitu ambavyo ni vya uharibifu, anaua watu, bado sisi kama watumishi wa Mungu tulitakiwa tukiongea neno atii, aogope, kwa sababu linakuwa na nguvu ya Mungu.
Amen. Amen.
Lakini unaona, kwa sababu watumishi wa Mungu wamejiingiza kwenye kuongea sana, hata vitu ambavyo hana uhakika navyo anaongea. Wamekuwa ni watu wanalaumu, ni watu wanategemea msaada wa kibinadamu, wanategemea msaada wa rais. Mtumishi wa Mungu alikuwa sio mtu wa kutegemea msaada wa mwanadamu 100%. Alikuwa ni mtu ambaye yeye anategemewa, watu waje wamuulize kuhusu jambo hili la utekaji, Mungu anasemaje? Wewe kama mtumishi wa Mungu unasemaje?
Amen.
Na tukionya, angalia wote ambao wanaongea sana, ameonya mara ngapi na nini kimefanyika? Hata tukiunganika Tanzania nzima tukapiga kelele, kama zile kelele hazina Mungu ndani yake, muovu hawezi kuogopa.
Amen.
Muovu hawezi kutishwa.
Amen.
Kwa tunatakiwa tutulie, watumishi wa Mungu. Unajua hili jambo sasa Mungu anataka niliongee. Na ukiliongea, iwe ni mtandaoni, iwe ni kwa muhusika, lazima nguvu za Mungu zitaambatana. Kwa ishara nyingine ya kujua huyu mtumishi ameachwa na Mungu, ataongelea hata yasiyomhusu.
Amen.
Ni mtu muongeaji, ni mtu anapenda aongee yeye tu. Ukiona mtu ana dalili hizo, anataka aongee yeye tu, kila kitu anataka aongee yeye tu, kila siku anataka aongee yeye tu, kila kitu anajua. Ukimpeleka bungeni anajua, ukimpeleka anajua, ukimpeleka kwenye mpira anajua, ukimpeleka kwenye siasa anajua, ukimpeleka sijui kwenye nyimbo za muziki yumo. Hiyo ni ishara kwamba ameachwa na Mungu. Kitabu cha Tito 3:10 nasema mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Amen.
Sasa kama wewe unanionya au kuna mtu anakuonya kwa sababu ya maovu, Mungu amemtuma kukuonya, lile neno halifi.
Amen.
Linaishi.
Amen.
Yale maonyo hata kama utafanyaje, yale maonyo huwa hayafi.
Amen.
Na Mungu akikuinua ukaonya mara mbili, Biblia inasema huyo mtu akakataa, akaendelea kushupaza shingo na kuyafanya yale yale, anasema mkatae.
Amen.
Kwa utaona watumishi wa Mungu leo ameonya, kesho amemuonya, kesho yaani yeye ndo kazi kuonya kuonya. Ndio maana yale maneno sasa kwa ujumla wake utaonya maonyo mara 100, lakini hakuna nguvu za Mungu ndani yake, hayafanyiwi kazi. Lakini watumishi wa Mungu ukitaka kujua kwamba sasa huyu bado anaendelea kuwa na Mungu, huyu bado ana Mungu, kama aliwahi kuwa na Mungu, bado ataendelea kuwa mtu ambaye akiongea neno lazima litekelezwe, lazima lilete majibu.
Amen. Amen.
Alimrudii Mungu huyo.
Amen.
Kwa hiyo ishara nyingine ni kuongea sana. Mtumishi wa Mungu utakapomwona anaongelea kila kitu, hata Yesu hakuongelea kila kitu.
Amen.
Walipomwambia sasa Yohana Mbatizaji amefungwa, Yesu hakuongea neno. Yesu tena akaendelea, akasonga kabisa mbele, akaenda zake kufanya kazi ya Mungu. Kwa nini? Hakupewa la kuongea kwa wakati huo. Kwa uwe na uhakika mtumishi wa Mungu ukiona ameinuka kuongea, ana evidence zote.
Amen.
Mungu ameshamjaza hekima kamili. Na ukiyakataa lazima yatakupata.
Amen.
Ajue ndio maana anaitwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Ajue Mungu anataka nini kuhusiana na hili swala. Na akisimama kutetea, uwe na uhakika lile jambo litakuja kunyooka, kwa sababu Mungu ameliingilia kupitia mtumishi wake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hizo ni ishara kubwa. Lakini pia watumishi, ukiona anaanza kubomoa aliyokuwa ameyajenga mwenyewe, kama ni Mungu aliyekuwa akikutumia, hata kama utakuwa umetumika kwa viwango vya chini, utakapokuja kutumika kwa viwango vya juu, yale ya kwanza unayaboresha, uyabomoi.
Amen.
Utazidi kuyaboresha kwa sababu Mungu anatoka utukufu hadi utukufu. Kunawezekana somo la leo atakalo kufundisha wewe alikufundisha 2002 kwa viwango vya chini, leo atakufundisha kwa viwango vya nini?
Vya juu.
Lakini ukiona mtumishi wa Mungu anaanza kubomoa yale aliyokwisha kuyapanda mwenyewe, anabomoa aliyokwisha kuyajenga mwenyewe. Aliwajenga watu kuwa na nidhamu, leo yeye mwenyewe ndio mtovu wa nidhamu. Aliwajenga watu kuacha matusi, leo yeye mwenyewe ndio muongeaji wa matusi. Aliwaonya watu wasienende kama dunia inavyoenenda, leo yeye ndio anayenenda kama dunia inavyoenenda. Basi hiyo ndio ishara tunasema kwamba huyo mtu ameachwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu ataanza kuenenda tena vile vile ambavyo alionya zamani, alafu hataweza kuyaishi maneno ya nani?
Wengine.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Atakwambia tu kama hivyo nilivyokuambia mwanzo. Zamani nilikuwa nafunga sana. Zamani, lakini kwa sasa atasema kwa sasa kazi ni nyingi na kula. Huyu tunasema ameachwa na nani?
Na Mungu.
Na kwa maelezo zaidi ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 23 utapata maelezo zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa, huo ni mstari wa 15 sura ya 23 Mathayo.
Amen.
Kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kuwafanya watu mtu mmoja kuwa mwongofu, na mkiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Kwa ishara nyingine ni hiyo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu alianza kuwaonya watu kwa habari ya dhambi, leo ataitenda mwenyewe.
Amen.
Aliwaambia watu ndoa moja, leo ataanza kuwa mwenyewe na ndoa mbili.
Amen.
Aliwaambia watu sigara ni dhambi, leo atafungua duka ataanza kuuza sigara. Aliwaambia watu kuwahi ibada, leo ataanza kuchelewa yeye mwenyewe. Kwa hiyo ishara nyingine, ukianza kuona mtu anabomoa aliyokwisha yajenga mwenyewe hapo zamani, na ni wengi unawaona sasa anaanza kurudi kuharibu yale aliyokwisha kuyafanya. Hapo kwamba nina swali lingine zaidi ya hapo, karibu.
Mimi nashukuru Pastor, umenijibu na umenijibu vizuri, nimeelewa. Amina.
Swali? Hauna swali lingine?
Swali sina jingine.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa yote ambayo umeyatenda mahali hapa. Naomba msikilizaji huyu apate maarifa na kuweza kuwatambua wale wote ambao Bwana wanajihusisha na hila za shetani. Hapo awali wamekuwa na wewe na wamekuacha. Kwa dalili hizi Bwana uwape neema wasikie na kuona na kujua kwamba watu hawa Bwana wamekwisha kukuacha na kuwaepuka katika jina la Yesu. Amen.